Yaani hii dunia watu wanakuanga na entitlement mindset mbaya sana. Yaani celebrities wanaonanga kama tunawa owe kitu yoyote. Yaani celebrity ni mtu wa kuamka anaenda anachukua gari zake za loan za matakataka, anarudi anachachisha nayo, anajibamba nayo, alafu tena time yenye hiyo gari yenye hata je kutupia lift nayo, na watu wenye anakuja kutuomba usaidizi ni watu wenye mpaka hata baiskeli wengine hata wana, wengine mpaka analala njaa. Sasa wengine labda wachangishiwe wapate za hospitali, wengine za chakula, utapata mshenzi fulani anachangisha ati gari yake isichotwe na bank. Yaani imefika mahali celebrities wanakuanga wako entitled sana na sisi fans wao wanaonanga kama tunawa owe everything. Yaani celebrity ni mtu wa kuamka asubuhi moja anakuja kusema tumchangishie pesa. Ai, saa ingine mimi mpaka najisikia tu kuambia tu mtu shame on you sababu yaani wengine wanateseka huku nje wanalala njaa, wengine wanateseka nyumba za kulala zimefungwa, wengine mpaka hawana rent. Alafu unapata kumbafu ingine hapa ati kitu yenye inamjalisha ni gari yake isichotwe na bank. Gari, nyumba, hizo ni vitu zinaweza rudishwa na zinaweza chotwa na zirudi na ununue zingine. Wengine mpaka wanataka kama mimi nasemanga hivi, kama nitakuchangishia sababu ya ugonjwa, hiyo ni sawa. Kama nitakuchangishia sababu ya kifo, hiyo ni sawa. Lakini siwezi kukuchangishia juu ya sherehe na siwezi kukuchangishia sababu ya starehe. Wacha nikwambie, kuna vitu huwezi enda kukopa. Unaona kitu kama sigara, kitu kama jaba, kitu kama bangi, kitu kama what lifestyle, kushikia lifestyle ya mtu ya juu, hiyo ni kitu siwezi kukusaidia. But kama ni in a matter of ugonjwa, hiyo tutasaidiana. In a matter of death, hiyo tutasaidiana. Kwa sababu gani? Si mtu anakuanga, hakuna mtu anaivintingi ugonjwa na kifo. Lakini sherehe zako ati umeenda Diani, umeenda umekosania na boyfriend huko, uanze kusema uchangishiwe, stupid, mannerless. Kitu ingine sijuangi mbona celebrity wanakuanga entitled ati saa yenye wanakula life, saa zenye wanaenda Dubai, saa yenye wanakula uenda Qatar, saa yenye wanaenda wapi, saa hiyo hawatuhitajingi. Saa hiyo wanakuanga wakionyesha life, na nasemanga wacha kutupostia life ya juu, alafu tena unakuja kusota. Kama sasa unaweza pata una post life ya juu sana, lakini kuna siku moja asubuhi utaamka maisha yako imekupiga stake vibaya sana. Unajua tutakuwa tunakukumbusha ile pesa ulikuwa na flex nayo. Ni kama tu hawa watu wa forex unapatanga wana flex na pesa. Huyo mtu kesho hata akiweza kuja kukuambia ako na shida ya pesa, unaweza ona kama ni kukudanganya kudanganya. Sababu gani? Sasa mtu kama Kenyan Prince venye anachachishanga na pesa, huyo mtu kesho anaweza kuja kuibia anahitaji milioni 1 mumchangishie. Mkijua kabisa kabisa huyu kijana anakuja kuflex na 100K, 200K, milioni 10, anasema mpaka anaingizanga sijui 40 million in a day. Wacha nikwambie, saa ingine ukipost, mind kenye una post na kitu yenye unafanya. Wacha kukua oh, sababu umetajirika ama umekuwa celebrity. Wengine tunateseka behind the scene kabisa kabisa, tunateseka na hakina tuambiangi mtu. Wacha kufikiria ati sababu sasa sisi ni fans wako tuna oh, kitu. Shame on you.